Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Leo nataka tukaone jua linalotengenezwa huko nchini China. Baada ya Marekani kuwa na mpango wa kupeleka chombo kitakachoenda na kusogea kwenye jua mpaka kilomita milioni 4.9 kujaribu kulichunguza jua kwamba linaundwa na matirio gani, linafanyaje kazi. Chombo hicho kikiwa kimewekwa vifaa maalum vya uchunguzi kitasogea umbali wa kilomita milioni 4.9 kujaribu kuchunguza sehemu za nje za jua zinazojulikana kama the corona na sehemu ya ndani inayojulikana kama core. Baada ya uchunguzi huo, Marekani watatengeneza jua la kutengenezwa linaloitwa Artificial Sun. Wakati wao wakifanya hayo, China alishachunguza jua na alieleza kwamba wakati wa uchunguzi wake alipeleka chombo ambacho kilipenyeza katika mionzi mikali ya jua inayoitwa cosmic radiation, ambapo chombo hicho kilifika na kulichunguza jua linafanyaje kazi, lakini pia linatoa mionzi na yenye nguvu kiasi gani. Akaweka Intersat receiver hiyo hapo kwa ajili ya kuendelea kulichunguza zaidi jua. Kwa mujibu wa taarifa ya chombo cha anga cha China, ilielezwa kwamba jua hutoa mionzi yake kwa mfumo wa ujiuji, ambapo mionzi hiyo hutoka, lakini kutokana na kwamba jua lina gravity, mionzi hiyo huwa inavutwa, inaachiwa tena, inavutwa kama ambavyo unaweza kuona. Aliendelea kueleza kwamba mionzi hiyo inatokana na kwamba jua linazunguka kwa spidi kubwa sana. Likiwa linajizungusha kwa spidi kubwa sana, ndipo ambapo linaweza kutoa mionzi mikali zaidi. Wakati huo huo, nguvu yake inatokana na muunganiko wa element za hydrogen, tofauti na nuclear ambayo inatokana na nuclear au kitu kinachoitwa fission. Hii hapa inafanya kitu kinachoitwa fusion, ambapo fusion inapotokea mionzi mikali hutokea, na wakati huo huo jua linapokuwa linajizungusha, basi mionzi hiyo huwa na uwezo wa kusambaa na kuwa na nguvu zaidi. Hivyo ndivyo inavyofanyika kwa mujibu wa taarifa ya kutoka chombo cha anga cha China, China National Space Agency. Wakati huo huo, Ujerumani ndio taifa la kwanza kutengeneza jua la asili kama ambavyo unaweza jua la kutengenezwa kama ambavyo unaweza kuliona hapo, ambapo ni muunganiko wa kama vitu kama tochi nyingi zikiwa mamilioni, ambayo linahakikisha mwanga katika mtaa fulani usiku na mchana. Lakini China wametengeneza jua kali zaidi. Jua linalotengenezwa nchini China kama ambavyo unaweza kuliona litakuwa na uwezo wa kutoa joto la degree Celsius milioni 100, ambayo ni mara sita zaidi ya sehemu ya ndani zaidi ya jua inayotoa degree Celsius milioni 15. Kwa hivyo jua la China la kutengenezwa litakuwa na uwezo wa kutoa mionzi ya nguvu zaidi kuliko jua la asili ambalo liko katika anga. Lakini swali ni kwamba waliwezaje kufika katika jua? Inaelezwa kwamba chombo hicho kilienda katika sehemu ya karibu na jua kisha kikalizunguka jua kwa umbali wa kilomita milioni 11. Kilikuwa kilizunguka jua na kuendelea kutizama jinsi linavyofanya kazi, jinsi linavyotoa mionzi na kila mbinu. Hivyo unavyoweza kuona katika mchoro huu ndivyo ilivyokuwa. Ilikuwa kwamba chombo hicho kingesogea basi kingeungua, lakini kilipozunguka kikiwa umbali wa kilomita milioni 11 kilichukua taarifa zote kikizunguka kwa spidi ya maili 67,000 kwa saa. Hii ni kasi kubwa sana, lakini kilifanikisha na kikalizunguka jua hilo, na ndipo wakapata details na taarifa za kutosha kuhusu jua. Jua ambalo China wamelitengeneza lengo lake ni kuhakikisha kwamba wanatengeneza kitu kinachoitwa clean energy, yani nishati isiyoharibu mazingira. Ikumbukwe fission ya nuclear inasababisha utoaji wa hewa au gesi chafu zinazoitwa greenhouse gases. Lakini fission tofauti na fusion, ambao fission ni muunganiko, I mean fusion ni muunganiko, fission ni mwachano. Sasa hii fission ambayo ni muunganiko wa element inazalisha nishati kubwa zaidi, lakini ikizalisha kiwango kidogo zaidi cha greenhouse gases ambazo ni gesi chafu zinazoharibu mazingira. Wakati nuclear fission ni mwachano au mkatano au mgawanyiko wa elements ambao unazalisha kiasi kikubwa zaidi cha nishati, lakini ukiharibu zaidi mazingira, yani ukizalisha pia kiasi kikubwa cha greenhouse gases, gesi zinazochafua hali ya hewa na mazingira kwa ujumla. Kwa hivyo China wakachagua hii katika kuhakikisha kwamba wanatengeneza clean energy, lakini lengo lingine nikiwa ni kuhakikisha kwamba Wanapata nishati ya kutosha. Ikumbukwe China walishatengeneza artificial moon, yani mwezi wa kutengenezwa ambao kuna mtaa katika jiji la Hebei unamulikwa na mwezi usiku na mchana, na kwamba hakunaga kulala mtaa huo, ni kuhakikisha kazi zinaendelea. Lengo kubwa la nchi ya China ni kuhakikisha watu wanafanya kazi usiku na mchana, na ndio maana wanafanya teknolojia hizi kuhakikisha kwamba kazi zinaendelea na hakuna kusimama, kuhakikisha maendeleo ya nchi yao yanakuwa yamekwiva. Tanzania tunaweza kujifunza kitu, japo hatujafikia katika teknolojia yao, tunaweza kujifunza kitu kuhusu kupigana au kupambana kuhakikisha maisha yanasonga, yani kufanya kazi usiku na mchana, mambo yanaenda. Mpaka sasa kuna baadhi ya makampuni nchini Tanzania yanafanya kazi usiku na mchana, baadhi ya viwanda vinafanya kazi usiku na mchana, na baadhi ya makampuni ya ujenzi pia yanafanya kazi usiku na mchana. Hicho ni kitu cha kujivunia, lakini pia kuendelea kuongeza bidii katika baadhi ya makampuni katika nchi ya Tanzania. Baada ya kufahamu mambo machache haya kuhusu nchi zilizoendelea kama China na ukuaji wa teknolojia yao na walivyofikia na wakihitaji kuendelea kusonga mbele zaidi, unasemaje? Tuachie maoni hapa, lakini pia usisahau kusubscribe hapa Jenafa TV ili uendelee kupokea habari mpya za utafiti, science na teknolojia. Lakini pia tuachie maoni na ulike video hii.